Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Je, unajua siri ya mapacha walioungana kuitwa Maria na Consolata? Pacha hao walifariki Juni 2 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa walikokuwa wakitibiwa baada ya kurejeshwa toka hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mkuu wa shirika la Masister wa Maria na Consolata, Jane Nugi, anaelezea siri ya majina ya mapacha hao na sababu zilizofanya wapewe.
Majina ya Maria na Consolata, shirika letu linaitwa Shirika la Bikira Maria Consolata. Hawa watoto walipozaliwa, baba yao mzazi Mwakikuti alikuwa pale. Sasa sista aliyewapokea mikononi alimwambia, sasa hawa watoto ingebidi tuwabatize mara moja, kwa sababu hali yao wanaweza waendelee kuishi au wasiendelee. Basi baba akaomba wabatize wewe mwenyewe. Sista akamuuliza, nipe majina, niwabatize majina gani? Akasema hata majina na kuacha huru uchague wewe mwenyewe. Dakika hiyo hiyo sista akasema huyu atakuwa mama Consolata na Maria. Basi akawapa majina hayo, Maria na Consolata. Ni majina ya shirika letu, lakini yalitoka moyoni mara moja tu hivi. Alipoangalia hivi akasema nitawapa majina Maria na Consolata, ni majina ya shirika letu.
Sister Nugi anasema pacha hao walichagua kuzikwa katika makaburi ya Tosamaganga wanakozikwa viongozi wa kanisa la Roman Katoliki.
Katika maongezi yao mara nyingi ukiwasikiliza walikuwa wanasema Mungu kweli anatujali. Ikiwa tumefika hapa tulipofika ni kwa sababu Mungu ametulinda, ametutunza. Tunashukuru wote waliotusaidia. Kwa hivyo tuseme wamekuwa watoto ambao ni watoto wameishi maisha ya imani, na wakawa watoto ambao walikuwa na uhuru wa ndani, hata katika kuongea hawakuwa na wasiwasi au shida yoyote ile, walikuwa wanajiamini pia. Pia hata kwa upande wa kuwa na akili nzuri ya kusoma walikuwa na uwezo. Kwa hivyo sisi katika mashirika tulisema tutawasaidia hatua kwa hatua mpaka hapo Mungu atakapoona wamefika mwisho wao. Kwa hivyo kila wakati tuliwapa moyo, muendelee. Wanasema sasa tunafikiri tunafanya hili, tunawaambia tuendelee. Wameendelea kila wakati, kwa sisi tumeendelea kuwapa moyo na wao wameendelea, ikiwa ni hayo masomo, kila kitu walichokuwa wanafanya tunawasaidia. Kwa hivyo tuseme tumewalea katika mazingira ya kiimani na kuwa karibu sana nao, kuwasaidia waelewe kwamba wanapendwa, tunawapenda sisi, Mungu anawapenda, na wamepitia mikononi mwa masista mbalimbali kutoka hatua moja kuenda hatua nyingine kulingana na mahali walipokaa.
Hapa makamu mkuu wa chuo kikuu cha Katoliki Ruaha Aluko, Fedha na Utawala, anaelezea walivyopokea msiba huo.
Pigo kubwa kwa sababu tunaona ndoto yao ambayo walikuwa nayo tokea sekondari, ndoto ya kusoma na kuja kufundisha imekatizwa katika umri wa miaka 22. Lakini unajua ni mipango ya Mungu, hatuwezi kuelewa chochote, tunabakia kuombea. Lakini pigo wote tuna simanzi kubwa, kwa sababu ukiwaona muda wote walikuwa ni wachangamfu, watu ambao muda wote wanaonyesha tabasamu, na wakati mwingine ukienda kuwaangalia, labda sisi tunaoangalia tulikuwa tunaogopa, tuna huzuni zaidi ya kwao, na walikuwa wanagundua wakiona una huzuni, wao wanahuzunika zaidi, kwa sababu walikuwa wanaonyesha furaha muda wote. Kwa tunapata pigo kubwa sana kuondokewa na wanafunzi wetu wawili. Taratibu za mazishi, huu ni msiba wa kitaifa. Tumefanya tayari mkutano asubuhi ukiongozwa na mkuu wa mkoa wa Iringa ambaye amemwakilisha mkuu wa wilaya Mheshimiwa Richard Kasesela. Tumeunda kamati mbalimbali za mazishi, kuna kamati ya fedha, kamati ya mazishi, ya liturujia. Kwa hiyo chuo kitashiriki vizuri, kitashiriki kwa kutoa mchango wake katika mazishi. Wanafunzi na wafanyakazi wote watatoa mchango kadiri inavyowezekana. Kwa tunashiriki mazishi. Na mimi nimejifunza kwa sababu huwezi kutegemea wanafunzi wa chuo wa nyakati hizi waweke zamu, kwa mfano kwenda hospitali, kwenda kulala nao, kuwatunza. Kwa hiyo kulikuwa kuna wanafunzi licha ya wale ambao serikali ilitoa nurse, lakini hata wanafunzi wa chuo wakisaidiana na Dean of Students walikuwa wameweka zamu Kwenda kuwauguza hapo hospitalini, wanalala, kuwapelekea chakula. Umekuwa ni ushirikiano mzuri. Ninachotaka kusema, hawakuonyesha tofauti yoyote kati ya wanafunzi wale ambao sio walemavu na wao, hawakuonyesha tofauti yoyote. Kwa hiyo kulikuwa kuna ushirikiano ambao hauna ubaguzi, ni ushirikiano mzuri. Wanafunzi waliwapenda, walimu waliwapenda, na tutaendelea kuwapenda kwa kuwaombea.
Kaka wa Maria na Consolata, David Mwakikuti, anasema mambo ya kujifunza kwa pacha hao.
Tunamshukuru Mungu baada ya baba na mama kufariki, wajomba zetu na shangazi zetu walituchukua Bukoba wote tukiwa tunaishi babu na bibi na babu Mshumbusi, mchungaji Mshumbusi. Tulilelewa vizuri, tukasomeshwa shule. Mimi nikasoma mpaka University of Dar es Salaam, nikamaliza chuo nikiwa na degree ya kwanza, lakini pia na wadogo zangu wakanifuata, Edita ambaye yuko Sauti kwa sasa, lakini pia na mdogo wetu wa mwisho ambaye anatarajia kuingia secondary school. Kwa hiyo upande wa maisha yetu sisi pia tumemwona Mungu kwamba akitupigania, wazazi wetu wakiwa wajomba na shangazi wakijitahidi kutusomesha. Tumeishi kama vile hatuna baba na mama kwa sababu walikuwa wakituwezesha kwa kila hitaji letu linalojitokeza, ikiwa shule, wakituhamasisha na wakitulea kama watoto wao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, ni nafasi ya pekee kwa sababu sio watu wote wanapata hiyo nafasi. Kwa hiyo tunawashukuru. Mawasiliano yalikuwa mazuri. Ukijua kwamba tulikuwa bado watoto wadogo, kwa hiyo tulikuwa tupate kipato pekee yetu cha kusema kwamba tunatokana na umbali kutoka Bukoba kwenda Iringa. Kwa hiyo wazazi wetu pia tulipokuwa likizo, walezi wetu walikuwa wakitupa nauli ya kwenda kuwatembelea. Kwenda tunatembea siku za Christmas, graduations, likizo, tunakaa nao kwa muda kadhaa. Then baada ya hapo tunarudi shuleni kuendelea na masomo. Kwa kweli cha kwanza ni kumtegemea Mungu kwa kile ambacho unakipata, kuwa na mtu wa shukurani na kukubali hali yako na kujitambua. Hicho ni kitu cha kwanza, kwa sababu unapokuwa umejitambua utajua mapungufu yako na utajua nguvu zako ziko wapi ili kuweza kusolve challenge ambazo zinakutokea mbele yako. Kwa hiyo hicho tu kilitupa hali kwamba wenyewe walikubali jinsi walivyo. Kwa hiyo sisi ni nani mpaka tusikubali sisi jinsi tulivyo? Kama wenyewe wanaweza wakapigania ndoto zao kuweza kuwasaidia watu wengine, kuwasaidia jamii, sisi ni nani tukae chini bila kuwapigania wakati tuna miguu miwili, tuna mikono miwili, tumeenda shule. Kwa hiyo hiyo ilikuwa moja ya changamoto kubwa kwamba, na hasa mimi kama kaka yao, kwa sababu unapowaona kama walipokuwa shuleni wakifanya vizuri, pia ilikuwa inanipa na mimi bidii kwamba na mimi ni bidii nikaze buti, wadogo zangu pia wana encourage kwamba inawezekana. Kwa hiyo lakini cha mwisho kabisa walikuwa wanapenda wenyewe mafanikio yao yasiwe tu kwa ajili ya kupata cha kwao tu, kwamba wafanikiwe basi tu wafurahie au wawe juu, lakini nia yao kwanza kubwa ilikuwa ni kwamba wafikie watu wengine ambao kwa mazingira yao hayakuwa rafiki sana kwa ajili ya kupata mahitaji yao. Kwa hiyo walikuwa wanataka kufanikiwa, walikuwa wanataka na sisi kaka zao na dada zao tufanikiwe ili tuweze kuwasaidia watu ambao wanahitaji msaada.